Ndio ndugu yangu.
Bwana, habari za hapa?
Namshukuru Mungu. Karibu sana.
Shukrani. Bwana, bila kupoteza muda, najua ndo hilo laelekea kuzama.
Naliona.
Sasa ni shida yangu iliyoleta hapa, shida moja. Shida yangu hasa kwamba mimi sasa hivi nimepata mchumba.
Wewe unaenda kuoa?
Naam. Lakini sasa yule mchumba hanipa changamoto ambazo zinaniumiza hiki kichwa changu.
Changamoto? Changamoto gani?
Jambo langu kwamba sijui nikueleze vipi ili unifahamu.
Wewe elezea vile ambavyo unaona mimi nitaelewa. Yaani elezea kitu ambacho mimi nitakielewa. Usiwe na papara, usiwe hapa. Wewe zungumza.
Sawa. Bwana, kule ukweli kiukweli hata sielewi kwamba yule baba mkwe hasema kwamba hawezi toa majibu mpaka niende pima.
Kwa hiyo wewe mpaka uende kupima ndo kila kitu kinaenda sawa.
Naam. Kwa hiyo nakuwa nashindwa mimi, kichwa changu chavurugika. Kwenye kona hapa nikimbilie kwa swaiba wangu ambaye wa muda mrefu mno utakeza nisaidia
sana, sana. Sawa, sasa mimi nataka nikusaidie msaada gani?
Ili wale waamini kama mimi nishapima, wewe ndio daktari wangu.
Mimi wewe?
Kwamba wewe ndio kwamba ndio daktari wangu, kwamba umeshanipima, yani kithibitisho chako kwamba mimi ni mzima.
Aha. Hilo swala dogo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi kwanza nina uzoefu.
Naam.
Sawa, nishawahi kuuza duka la madawa.
Naam.
Nimeuzauza duka la madawa, kwa hiyo nina uzoefu kidogo. Lakini ukiachana na hivyo, wewe ni rafiki yangu wa muda na kama ulivyoelezea shida inakuja kwenye malipo. Nishafanya dili nyingi mimi. Wewe mwenyewe unajua mimi mtoto wa mjini. Sio, unanielewa vizuri? Sasa wewe utaweza kunilipa mimi kiasi ambacho mimi nakitaka?
Basi tufanye hivi, mambo sio mengi. Wewe unataka bei gani?
Pesa bwana, mimi naitaka. Sasa sijui kama utalipa. Mimi nataka shilingi 10,000. Nisema mimi hapa. Utabweka.
Swahiba. Hebu nifikirie. Hebu angalia upo jinsi ulivyo. Bali hakuingiliki hata ule uvuvi huwa duni.
Kwa hiyo 10,000 nyingi.
Nyingi mno.
Mimi nataka shilingi 10,000. Wenyewe watoto wa mjini wanasema wekundu wa Msimbazi. Ukinipa tu mimi hiyo, namaliza kila kitu. Yaani kula hakuna tatizo lolote litakalojitokeza.
Swahiba. Basi nipunguzie.
Nikupunguzie tena? Yaani hiyo inakuwa kama kwenye daladala. Sawa, ukipanda nauli yake 400 na nyingine zaidi kama safari yako ndefu. Kama utakupunguzia unaongea na konda huku chini huku. Bwana nipunguzie kwa 150, lakini kwa hili mimi sikupunguzii. Pesa ndio hiyo hiyo.
Basi sawa, mambo sio mengi. Mimi nitakupa hadi advance ya shilingi 5,000.
5,000 unatoa leo hii?
Naam.
Kama unatoa 5,000 kwenye jambo lako nikishalifanikisha umalizie shilingi 5,000 yangu.
Nakwambia hivi wewe niamini mimi. Jambo likienda vile Basi.
nilivyonyoka.
Wala bila matatizo.
Kwa hilo umefanikiwa.
Ondoa shaka.
Kwa swala ni hilo tu.
Ni hilo tu.
Basi limeisha.
Basi tunashukuru.
Sawa. Shukrani sana.
Ndio mambo hii.
I am a professional. Shughuli zangu na zinafahamika, ni mtu ambaye nafanya vitu kiprofessional. Yaani nimefanya kazi mpaka Marekani. Kwa hiyo huyu bwana alikuja katika kitengo changu mimi cha utabibu. Nimemfanyia vipimo mimi. Baada ya kumfanyia vipimo, unajua tena masuala ya majibu, yani vile vyeti vile vinatakiwa mpaka usafiri, msafara, yani uweze kutoa nauli tena uende mjini ili upate cheti kile kije kithibitishe sehemu kama hizi. Sasa mimi nimeona mlolongo mrefu, nikamrahisishia huyu bwana. Ameniambia kwamba nije, kondo nimefika. Yaani kwamba majibu yake, wazee wangu nyinyi nawaambia tena, majibu yake yako very nice, very good, gracias. Ana VVU, hata ile punje ya kunguni katika mwili wake hana. Kwa sababu nimefanya kazi muda mrefu na ni mzoefu na ni professional. I am good, very nice. I think mnanielewa.
Na tunakuelewa, ongea, tunakuelewa.
Sasa nimeona msafara utakuwa mkubwa kutoka hapa kwenda mjini kuja kupata cheti.
Nimekuja kwa ajili ya kuthibitisha bila cheti. Na kwa sababu nyinyi hamnijui, nimeamua kuja mwenyewe ili mpate uhakika zaidi. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo huyu ana tatizo lolote. Kama kuna kitu ambacho mnataka kuuliza kutoka kwangu, niulizeni ili niwape habari.
Sawa, nimekuelewa.
Ndiyo.
Hapo kidogo nimekuelewa. Sisi tuliposema apime, tulitaka apime kwa sababu tunataka kama unavyosema yeye yuko salama. Shida yetu ilikuwaje? Mwanzo huyu mwenzia alipima, mwanangu kashapima huyu.
Ndio.
Na hata yeye alipokuja, nilipomwambia unataka kuoa mwanangu lakini shuruti upime, nikamuonyesha na vyeti. Hata yeye mwenyewe ameviona kwamba mwanangu yu salama, hana shida yoyote. Ndio maana na yeye akaona aje apime. Lakini kwa sababu wewe umekuja umetuhakikishia kwamba ameshapima na yu salama, hana VVU, basi sisi tunakusia eti bwana, sijui unaonaje mzee mwenzangu?
Maneno yako kuntu. Dokta, una uhakika na unachokinena?
Ndio. Yaani uhakika nao na ninachokinena. Kwa sababu gani? Mimi ndo nimethibitisha na mimi ndo nimefanya kila kitu kwamba ana tatizo lolote.
Basi amekwisha yaka.
Basi sawa, hakuna matatizo.
Muozeshe. Tupange shughuli bwana.
Sawa.
Nilikuwa naomba kitu kimoja katika hiyo shughuli na mimi niwepo. Sio unajua leo sawa? Sawa nini? Mte.
Basi hamna shida.
Au sawa ndugu yangu?
Tutakwambia.
Awali ya yote Bwana Chilli, mimi nikupongeze. Nikupongeze kwa uamuzi huu uliochukua kuja kucheki afya. Maana kwa vijana wa sasa hivi ni wachache sana wenye uamuzi kama wako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ndio, labda nikuulize kitu kingine tu kwamba ni kitu gani kimekusukuma wewe mpaka uje kucheki afya yako?
Mapenzi.
Mapenzi?
Mapenzi baba ndio yananifanya mpaka nifikie hapa, mpaka nimekuja pale ofisini kwako kuja kucheki afya yangu. Mapenzi baba.
Mapenzi yamefanya nini?
Dr. Mirambo, mimi nina mpenzi wangu. Umeshaelewa vizuri? Tunapendana vizuri sana. Umenielewa? Sasa katika kupendana kote katokea mrugaruga mmoja tu. Huyo mrugaruga sijui kizabiza bila gani, umeshaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Anakuja na matashtiti yake na makokocho yake, lengo na madhumuni aje kuidhulumu nafsi yangu kwa mpenzi wangu.
Oh.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini mimi nanyima mimi mahaba? Nikasema sikubali. Kigezo naambia lazima ucheki afya.
Ndio.
Umeshaelewa vizuri?
Ndio.
Kigezo naambia mimi nicheki afya.
Ndio.
Sasa kama ni swala la kucheki afya, mimi sina shida. Kwa sababu mimi najiamini, niko very strong.
Sawa.
Na kibaya zaidi, mimi nathamini sana afya yangu kuliko kitu chochote kile.
Sawa. Sawa.
Ndio maana mimi nikaja kwako kwa ajili ya kupima afya yangu ili mradi nimpate mpenzi wangu.
Sawa. Sawa. No. Pole sana. Kingine nikushauri kitu kimoja kwamba uwe na tabia za kuja kucheki afya, na ningependa zaidi uje na huyo mwenzi wako, huyo mchumba wako.
Nani? Huyu mchumba wangu?
Ndio.
Mchumba wangu mbona yuko vizuri? Mchumba wangu tayari yeye kashapima. Na hivi ninavyokwambia, anaolewa. Na anaolewa na mwanaume mwingine. Hiki ndio mimi kinachonifanya mpaka
Sasa usilie. Sasa usilie. Kwanza nikupe hiki ambacho dhumuni kubwa umekuja kucheki afya. Sawa? Sasa wewe usilie. Sikiliza kwanza majibu yako. Kiukweli vipimo vinaonyesha kwamba huna maambukizi yote ya VVU.
Huh?
Huna maambukizi.
Oh. Thank you God.
Unaona kipimo?
Oh.
Ni mistari miwili.
Thank you God. Thank you so much my God. Kwa hiyo mimi niko fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa. Yaani uko vizuri, jiamini.
Ninashukuru.
Sana daktari.
Unaona?
Hiki si ndio kipimo changu? Wamenikatalia mimi kwa sababu mimi sijacheki afya, na kwa kuwa nimecheki afya niko very strong. Huu ndio ushahidi wangu mbele ya baba yake.
Shahidi huo.
Hata kama sijapata mke, lakini lazima nimuonyeshe kwamba mimi niko very strong.
Kipimo chenyewe.
Hiki si ndio chenyewe?
Ndio chenyewe.
Hii ushahidi. Asante sana daktari.
Karibu sana.
Haya.
Karibu sana.
Wao wanakuja. Karibuni, karibuni.
Ah, tuongea nao. Sasa nikushika simu.
Karibuni. Wewe tereko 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 tereko. Karibuni, karibuni jamani. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni jamani. Karibuni sana. Karibuni. La. Bwana karibuni. Karibuni sana. Sasa bwana shekhe wenu yuko wapi?
Shehe wetu yupo, shehe anafika sasa hivi hapa.
Ahlan wa sahlan.
Ah, karibu karibu bwana.
Salamu alaikum. Asante sana.
Ndio.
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 Vipi naona?
Bwana kuna shughuli imekuwa ghafla, lakini si mbaya na wewe umefika, na hii shughuli ni yako, maana shughuli ni watu na watu ndio kama nyie.
Ndio. Sasa.
Hapa leo bwana kuna shughuli ya yule binti yangu yule ndugu yako. Leo anaolewa.
Bila taarifa mjomba.
Bwana ndio ilikuwa ghafla ghafla.
Anaolewa leo.
Anaolewa leo. Anaolewa na bwana huyu hapa huyu Pemba.
Mpemba. Namjua mimi huyu.
Ndiyo imekuwa kheri kama mnajuana.
Hakuna heri, kuna shari. Huyu ana VVU huyu.
Aya.
Huyu anaishi na VVU. Mjomba wewe mbona unauelewa mpana juu ya somo hili? Umeshindwaje wewe kumpima virusi vya ukimwi kabla ya kumfikisha kwenye hatua hii?
Mjomba, mimi sina kosa kwa sababu mimi na huyu mjomba wake tulimkusanyika huyu bwana akasema kwamba bwana mimi nimeshapima sina wasiwasi, na akamleta dokta wake huyu hapa, dokta wake huyu wewe.
Huyu.
Wewe.
Mimi oya jamani, labda mimi niseme ukweli. Katika harakati za kutafuta riziki, mimi jamani nimekutana naye, lakini mimi sio dokta wala sio nini.
Aya.
Mimi mtu wa kawaida tu.
Sasa wewe bwana umetuambia shughuli yote. Kwa sababu wewe tunakuuliza, je, una uhakika na unakinena? Una uhakika unachokinena? Ukasema mimi na uhakika kabisa ni daktari kutoka Marekani, sio kutoka nini? Kumbe unatuongopea bwana. Sisi wewe.
Sasa si nipate hela tu pale.
Unatutenda udanganyifu sisi. Unatuharibia mambo.
Wewe unataka kuua watu.
Sasa hii ndoa inakuwaje?
Hapa ndoa hakuna. Yaani kifupi hii imekwisha.
Kila bwana wewe. Ehe. Vizuri. Huna shako. Hapa hamna kitu yako hapa. Tena vizuri kwanza unalikilio ya mbuzi. Hapa koa pemba. Wewe.
Fanya maamuzi mjomba, tujue nini cha kufanya kwa wakati huu.
Sawa, sasa hii ndoa ya mwanangu haiwezi kufa hivi hivi.
No.
Wowi. Mwanangu ana mchumba wake alikuwa akimpenda sana, na huyo ndio atakayemuoa mwanangu hapa hapa leo.
Una wazimu.
She, safi sana.
Angalia mdomo wake kama ametafuna mahindi mbichi.